Tunasema sana asante kwenye mpendo wa wasikilizaji wa redio ya Uinjilisti Eben. Hii ni kipindi za hadisi ambazo tutaenda kuzifata naye baba mchungaji YOELI BYALUNGWA ambaye tulikuwa tulimwona na tuliweza kumuoji kuhusu mambo fulani fulani hapa ambaye mwenyewe mtaenda kumsikia kabla kadiri vile Mungu basi ataenda kumwezesha na kumuongoza. Basi ni kwa hiyo tutakuwa naye hapa pamoja na tunakuwa na ulizo la kwanza ili ambalo ataenda kutujulisha, kwani tutakuwa na mambo mengi sana ambayo tutaenda kuzungumza naye. Sijui baba mchungaji, tunataka tufahamu na wasikilizaji wetu wote ambao wanafuata redio ya Uinjilisti Eben habari za uamsho. Vijana mingi wanasikia uamsho, labda wanapenda wafahamu uamsho ilianza lini na shabaha za uamsho inakuwa ni nini kabisa.
Ndio neno uamsho, sawa vile inavyoulizwa uamsho ni nini, ilianza wakati gani? Uamsho ilikuwa na vipindi mbalimbali. Uamsho wa kwanza niite hivi, uamsho wa Kalambi, uamsho wa kanisa la Kalambi, ambao uamsho uliokwenda moja kwa moja mpaka kule Itombwe, fasi inaitwa Mikenge. Hiyo uamsho iliteremuka mpaka ngambo za Baraka, nani, ngambo za Tanganyika, niseme hivyo kwa jumla, ambao ilikuwa Katungulu, Lwenge na mahali pengine. Uamsho huo ulianza namna gani? Uamsho ulianza tangu zamani. Niseme vipindi kwanza kidogo. Kipindi cha uamsho wa kwanza mwaka wa 41, wakati mchungaji Kitoga waliobatizwa, yeye alikuwa katika maombi mkanisa, Roho wa Mungu akamshukia sana, akabakia mkanisa iko naomba. Na ile uamsho ilikuwa ilikamata vijana vingi, vijana walikamatwa, lakini kabisa mwenyewe alikuwa mmoja katika ile uamsho anayejulikana jina alikuwa ni Kitoga, na ile wakati ukaanza kuhubiri. Kisha uamsho mwingine wa pili niseme ilikuwa mwaka wa 50 vile vile. Mwaka wa 50 vijana wengi waliokoka kutoka Muzambi na Mungu aliwabariki. Problemu mjue hivi, wakati vijana walivyookoka mkanisa la Kalambi, ninaliita Kalambi kwa sababu Kalambi ndio ilikuwa inakamata kule kote chini mpaka kwenda ngambo za kule kote Mwenga mpaka Mituga mpaka sehemu zote za Kitutu, niseme hata kwenda ngambo za kule Itombwe. Sasa kulikuwa wakati mwaka wa 50, 41, 47 na 8 mpaka 50, benye waliokoka ni wanaume, vijana wanaume wakaokoka, vijana wanawake hawakuokokaka. Ikabidi wakamate hatua ya kuomba Mungu. Wanani waliomba Mungu? Wale vijana waliookoka ndio museia wapasele kifungo. Ndio wakati wa Wagadi, wakati ya Banjimba, wakati ya Bakalala na Butumba. Hiyo wakati wanaokoka, lakini hakuna hata binti mmoja mwenye anaokoka. Ndipo kukawa na maombi ya vijana, kwa sababu ilikatazwa kijana kuoa binti mpagani. Babinti biko tele, lakini wapagani. Ndio wakaanza maombi, kuanza maombi. Kwa ile maombi walikuwa wanaomba sasa, Mungu akaanza kuokoa wabinti. Ndio wakati wa bibi yake na Kitoga wanaokoka. Huyu mwenyewe anaokoka na anaolewa, huyu mwenyewe anaokoka na anaolewa, huyu mwenyewe anaokoka na anaolewa, huyu mwenyewe anaokoka, lakini wazazi wao hawapendi.
Lakini Mungu akatenda ishara, wabindi wote na ile sei yote ya Wakristo walia njimba wakaoa na vingine vingi, siwezi kurudia kwa kusema majina ya watu. Vijana wa ile wakati wote waliokoka wakapata wanawake. Ile ikapita vile. Mwaka wa 51 ukawa vile vile wa mwisho, wa mwisho wa maombi, watu kuomba kuomba. Haikukuwa sawa hivi yenyewe Mungu anaomba leo. Batu walikuwa wanaomba makanisa, batu ibada inapita inamalizika, wale wa misionere wanafundisha watu wabatizwe na Roho Mtakatifu, watu wabatizwe na Roho Mtakatifu. Ilikuwa sije kubwa, teme kubwa ya wamisionere kwa ile wakati kufundisha ubatizo wa Roho Mtakatifu, watu wajazwe na Roho Mtakatifu. Mwa ile maombi yenyewe walikuwa naombaomba hivyo, Mungu akatenda miujiza, watu wakaanza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu, wakaanza kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Kule Lwindi mwizo siku, siwezi kusema mwaka fulani na mwaka fulani, lakini mwa hiyo siku kukatendeka ishara moya mbili kubwa. Ishara moya ni ya nani? Ni mhubiri mwenye alitoka na mjengaji kwa kujenga kanisa la Kigogo pale Kilimbwe. Yule wakati alikuya, kulikuwa mambo mengine, kwa sababu kule kulijaa uchawi, uchawi sana. Kulikuwa wanaume wafumu wenye walijipia ukifua kama viko ajabu, na wanawake walozi. Ilikuwa ni wakati wa giza. Bakaloga bwana yake. Alipologwa yule mwinjilisi akafa. Yule bibi yake Rebeka akasema hivi, akaita vijana wenyewe waliokoka, ndio banani ni kule ile sehemu ya Kigogo, ni misio ya Kalambi, na itaya ndani kwa sababu iko misio ya Kalambi. Sasa nini gani nitokea? Ilikuwa mambo ya ajabu. Yule mama akasema bwana yangu hata ziku, alikuwa mwenyewe anatoka Vurinyi, kwa sababu Kigogo ilihubiriwa na Vurinyi, ndio kanisa yenyewe ilikuwa nazaa Vurinyi. Lakini sasa wakati wa misionere walipotoka ngambo za Kaziba kakwende kwenda kufungua kazi ya Mungu Kalambi, Kigogo ilikuwa inaisha pata injili. Lakini sasa bakasukuma Kigogo iende nani, iende Kalambi, ndio yenyewe wanafanya misio wasao, ndio yenyewe wazungu wanafikia. Sasa ndio wakaita bakifungo, mzee marehemu Kifungo Ndashangira, bakaita banjimba bagadi, bakaita bale vijana bote ba benye walikuwa pale, mkwitu tuombe juu ya huyu. Wakafika wakakuta mtu anakufa. Ule mama akaambia mwanze kuomba. Bakaanza kuomba, bakaanza muomba, bakaribiana kuomba, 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 wapi mtu alamuke. Bakaingia kumaombi, kumaombi. Basi mara moya bakaanza kuomba na ule bibi yake na ule bwana akajaa Roho Mtakatifu, kuomba, bakaanza kuomba, bakaona ule anasimama, anainuka. Biana wakapewa nguvu sana, bagadi wakapewa nguvu, bakifungo wakapewa nguvu, watu babiana wote pale pale manani wakapewa nguvu pale Kigogo. Ikaleta uamsho mzuri siku. Mnanifuata? Ikaletwa na ule muujiza. Bakaendelea hivyo kufika mwaka wa 58 na 9, mwaka wa 60 kanisa likaingia amo virisi. Niseme hivi, vitu gani viliingia wakati wa independence? Biko na tetea independence Bakongomani, wakati wa Lumumba wakashamula banaingia, wakati wa Kasavubu kule kwa Kinshasa, na wengine wote wa chama yenye ilikuwa inaita MNC, chama ya Lumumba. Watu wakafundishwa Wale wa politicien wakasema ya kama Biblia ni kitabu cha wazungu, kilikuwa kutupiga upofu tusione vitu, tukue tunakembea sawa kondoo. Pili, bakafundisha dini ni ya wazungu, ni mazimu ya wazungu kule kwao, haina maana kwetu. Bali watu wenye walikuwa wanasoma, kwa sababu walikuwa wanasoma ni école primaire, bachache ndio walikuwa wanasoma secondaire kusoma msomo la pili. Bali balimu ba école primaire, balimu wenye walikuwa wako mkanisa sasa ndio walikuwa washirimu, bakarudi nyuma. Bengi mwa indépendance ya mwaka 60 bakaanguka. Bengi walikuwa wanatumainiwa makanisa bakaanza kuoa hata malombe. Hewa ikawa mbaya sana. Lakini Mungu akosake wachache, kukabakia wachache. Ninasema sehemu za kule kwenye najua, siseme sehemu zote, munifuate vema.
Ndiyo.
Nitawahadisia zaidi kule, sitawahadisia vya Uvira, sitawahadisia kule na kule. Ninasema tu kule kwenye tuliishi. Sawa. Sasa nini katokea? Ili wakati ilipokuwa vile, watu wachache, mwale watu wachache ni wanani? Watu wachache mulikuwa Lembelembe, Shandraki Lembelembe, mulikuwa pastor mwenye alikuwa wakasika Lengalenga. Muwale wachache mulikuwa nani? Mulikuwa Mapatano mwenye alikuwa pastor wa Kilimbigani. Muwale wachache mulikuwa bapasere ba nani ba wale wenye wa Kibode wa nani wa kule Kigogo, nani ba Sandura, ba Yohana, ba nani, majina yao inaisha kwa miaka na miaka. Wakabakia hivyo miko natafuta uso wa Mungu. Sasa yeye alikuwa Kalambi, yeye nani Shandraki, bakamtuma Kigogo kwenda kuwa pastor wa pale Ihanga. Basi wakati anakuwa pale Kigogo mwaka wa 60 sasa na moja, mnanifuata?
Ndio.
Mweli mwaka wa 61 nini ilitokea? Kule kulikuwa bulozi wa ngazi za juu, bafumu wote bakapatana, huyu mtoto wa Kilaluka akufe. Anatoa kutuuzi, anatuuzi, anatuuzi. Bakapatana bale bafumu, balugozi, banani vingine bafumu, bakapatana kule usema huyu mtoto wa Kilaluka anakuwa kutuuzi, kwa sababu Kilaluka ndio mwenyewe alikuwa shefu wa Kalambi Mchoka. Ndio bakaenda, yeye akaenda akahubiri, anaenda kuhubiri kule ngambo ya Kigogo kule juu, na ndio alikuwa anatumika kila mara, anaenda na hubiri. Sasa kwa kurudia hivi, kumbe banamtega bampige radi, ndio bakampiga radi mara 6. Ya mwisho ilikuwa kupigwa mauli muti yenye kwa kuingia kilimbwi, na alikuwa anafanya anapigwa radi akionyesha mkono hivi, anasikia moyoni mwako, onyesha kidole huko, anaonyesha mti kwa jina la Yesu, ingia muli, na inapigwa muli bu mara 6. Akafika mpaka kwake, akashukuru Mungu. Busiku, mnanifuata?
Ndio.
Bale bafumu bakakuya busiku karibu mamidi, Lembelembe inaambia karibu ilikuwa masaa 6 hivi ya usiku.
Bana mgonga. Habari gani? Ese tufungulie. Anakuwa kuona banaume. Banaume wa Kigogo banakuya. Bagayari. Banaingia viku sita. Banaikala pala. Seme tunakuwa kwambia hivi. Mtoto akilaruka. Tangu leo tunasema hivi. Sisi hatutaingilia mu vyako. Hatutaingilia mu vyako. Na wewe usiingilie mu vyetu. Na wewe usiingilie mu vyetu. Usiingilie mu vyenu. Namna gani? Bakaanza mazungumzo. Mwisho akawaambia mtubu. Mkunje magoti yenu niwaombee jina la Yesu. Muokoke. Muamini Yesu muokoke na mubatizwe kwa maji mengi. Anawahubiri asema, haiko leo. Haiko leo. Ndio nakubali lakini sio leo. Bali bafumu wanasema. Mwali anawaambia niwapatie chai. Asema hatutakunywa chai. Bote wanatoka banaenda. Kumbe ndio wenyewe walikuwa wanampiga zile radi. Bakawazi kuna nguvu nani labda baba yake Kilaluka. Lakini bali bafumu walikuwa wanapita baba yake nguvu. Unasikia? Bakaelewa kama ni Mungu alikuwa mwaile. Unasikia watu ya Mungu?
Ndi.
Ili wakati sasa, ili wakati Mungu akatenda mema kwa watu wake. Kulikuwa ingine ishara mbele ya ile. Kutoka wapi? Kutoka nani? Mulamba. Unasikia? Ingine ishara yenye ilifuata yule mwenye alikufaka Kigogo. Bale Mulamba nako mama mmoja akafa. Wakati ule mama naye alikufa, baba yake na Mudetwa nani Pasele nani ya Ngerembe. Mnasikia?
Ndi.
Ngerembe. Makaombea ule mama. Bakaombea ule mama, ule mama bakamwombea. Batu bakajaa roho Mungu. Mungu akaanza kusema iko fasi fulani atarudia. Iko fasi fulani atarudia. Na wapagani wanaisha zunguka, wanaisha chimba makaburi yao, waende kuzika. Kufika vipande karibu asubuhi, ule mama akapiga chafya akafufuka. Unasikia kule?
Ndi.
Ili nayo ikaleta uamsho mkabambi. Na ile Shadraka inaambia ile ndio ilimtiaka nguvu. Benzetu wale mbelembe. Nani yele mbelembe? Benzetu Bamulamba wanaombea mtu mwenye anakufa na anafufuka. Ngelembe anaombea mtu na anafufuka. Bakaamushwa. Bakaamushwa. Lakini kuamushwa kama vile tuko tunaamushwa makanisa hayakuwa uamusho mkubwa. Mnanifuata vema na waza. Mwa hiyo mwaka sasa batu wanakuwa na hamu ya kutafuta uso wa Mungu. Maanguko inakuwa mingi muwalimu. Wa école primaire wa ile wakati. Wasomi ndio walikuwa washirimu. Ndio wasomi. Hewa kwa mbaya. Wakati walipoanza maanguko vile nini ilitokea? Ndipo hawa walembelembe wakakamata uamuzi. Wenyewe walikuwa Yanga kwa Mulindwa, wenyewe walikuwa Kasika na Kalambi, wenyewe walikuwa Kigogo, na wenyewe walikuwa pale Kilimbwe na pale Kigogo, pale Kamba, pale juu nani, acha niseme tu Kigogo tu.
Ndio angalia jina yenyewe inanipotea. Basi wakaanza maombi. Hawakuanza maombi fasi moja, hapana. Kila mtu kwenye iko anaenda kuomba kupone, anaenda kuomba kupone, anakamata shamba anaenda kupone. Lakini nyuma kidogo vyenye Mungu anafanyaka sio vile wazee waliniambiaka, wakasema wakakuwa kujikuta banaanza kuombea fasi moja. Ndio huyu anaenda kushamba ngambo ya huku, huyu mwingine anaenda kushamba huku, huyu mwingine anaenda kushamba kule. Mwisho wanasema mwana anasikia hamu, acha niende kuombea pale kwa ile mlima yenyewe tunaombaka. Huyu anakuwa yeye peke, huyu anakuya, huyu anakuya. Banajikuta tena wote biko pale na wanaanza maombi. Mwa ile maombi sasa yenyewe walianza maombi, banaombea kanisa kusudi Mungu ajidhihirishe. Bakaanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sana, wakakisoma kabisa. Muzile nyakati sasa kule Kigogo, wakati mmoja pale nani, funga kwanza hii nikumbuke pale ili jina hapa. Yeah. Sasa pale Ngingo Wakristo walikuwa wanaomba saa ya magharibi, ibada ya magharibi, biko wanaimba. Hii sasa biko wanaimba na kuomba, balikuwa musinagoge yenye aina manjanja au bukere, haikuwa na nyasi. Wimbo iko naimbwa mule, inji yote inazunguka na mvua kali, mvua ya ajabu, na kule kunanyesha mvua bwana. Basi biko maile mvua kunanyesha, Roho Mtakatifu anashuka ndani ya ile sinagogi, bote banajazwa Roho Mtakatifu, banaanguka chini. Mvua nayo inaanza kunyesha, hakuna hata tone la mvua lenye liliingia mule mwa ile nyumba yenyewe ya Zekwe. Ilikuwa ingali tu yulu tu, hakuna nyasi, hakuna kitu chochote, lakini hakuna hata tone lenye libakuta mule. Pagani wenyewe walikuwa pale, bibi wanapita munjia, ndio wanashituka. Nini na watu wanajaa wanasema kwa lugha. Sasa mule sasa ndio huyu Yohana, huyu mwalimu injilisi wao ndio akanyanguliwa hivi. Roho akamnyangula hivi. Akampandisha, akampandisha, akampandisha mpaka kule kwa ile matete ya nini, ya matete ya kufunika nyumba ili yenyewe batafungia kubukele kushampani, sema hivi Kiswahili hapa kwetu.
Kule yulu ndiyo.
Kisha tena akarudia. Ndio wapagani wanasema venye biko kwa tuviona, hatuvijua. Ndio wakakimbia Kilimbwe kwenye mbele mbiko. Banamwambia ona venye biko kule, ona venye vinaonekana kule, batu yote biko mule, na mvua inanyesha, habalobana takolobana. Na mtu alipandishwa hivi. Mapagani ndio waliona venye walikuwa nje. Ilikuwa magharibi, marehemu Lembelembe anakamata tala yake, anapanda mpaka wapi? Mpaka pale kwa ile kijiji. Anakuta batu biko tabani na Roho Mtakatifu. Aliniambia niliingia kamo. Na angalia ule mwenzetu bote ni mwalimu ni nani, bote biko tabani. Banajaa Roho Mtakatifu. Anawagusa hako na anakuja magoti kama naye atajazwa wapi? Anaomba na yeye kama atajazwa hakuna. Aseme kidogo tu ningekamata mkono yake nitie juu ya kichwa changu. Japokuwa nilikuwa pasere wake. Lakini sikuvifanyaka.
Omba, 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 wapi? Sibadilika hata kadogo. Basi nilipotulia ndio nikasema tuende Kigogo. Ndio tukashuka Kigogo. Na ile wakati mvua ilikuwa inanyesha, kulikuwa matope na buterezi. Wanafika Kigogo, nani banafika Kilimbwe. Kufika Kilimbwe ndio wanaingia mkanisa, baraka ya ajabu. Tangu ile wakati ndio wakati wa mwisho ulianza. Mnanifuata?
Ndio.
Ilitokeaka pale. Kisha zile siku hewa ya maombi ikaendelea. Wa mwisho ukawa sana pale Kigogo. Kufika ku 7 kilometre. Sitasema jina la mwingine, nitasema 7 kilometre tu. Balozi ba maili mwingine nao bakafanya njama nao kujiletea wa mwisho. Balozi bakaanza kujazwa na kuingia maombi, banajazwa, banaanza piga watu makofi na kusema wanajaa na roho wa simba, wanajaa roho wa simba. Mzili siku Yona Njugwe akatoka Burini akaenda pale Kigogo pale Kilimbwe, akapanga kwa Shandraki, akakuta biko maombi, biko naomba kila siku masaa 9, watu wakisha toka kwa kazi biko wanaomba pale. Katika maombi Njugwe anafika. Shandraki ananiambia kusema, nikamwambia Njugwe twende kwa maombi, akasema hapana, mwende tu. Mwende tu, tutaonana. Hapo kutoka mule mu maombi Njugu nani Bashandraki banakuta Njugu mu nyumba. Njugu anawaambia hivi, Shandraki, Mungu anasema hivi, kwa kilometre fulani kuna wanawake walozi wanaunda chama chao cha kusema na wao wajijaze kusudi hivi vingine vinatoka hapa Kilimbwe bisibauzi bikute nao wanaisha pata vyao. Lakini balozi na Mungu anasema twende tufike pale. Anaona sasa twende sasa hii tu. Lembelembe anasema mvua iko inaanza inanyesha, sema tuombe Mungu. Anaikala anakuwa sasa mwenyewe anainuka. Anaambia Shandraki, nitazunguka hii nyumba mara tatu na mimi nachomoka naenda, na weye unifuate. Njugwe Yona Njugwe akazunguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu akachomoka. Lembelembe naye akamfuata, bo wawili bakashuka bakaenda. Mwaili mvua ya ajabu, hakuna tone lenye lilianguka kumwili wao. Banakutana na watu bigu wanatoka kwa mashamba, banakata mayani ya mgomba ndio banajifunika. Batu kubaona ni kukimbiaka mpaka vile balifika pale. Kufika pale wakasimama, acha niseme jina pale Mulamba. Wakasimama kumlango wakaomba, na mwili nyumba sasa ndio muko wale mama balozi. Biko wanatwanga watu makofi. Banajazwa na roho wa simba. Piga bale vingine biko wanaambia hapo ndio balozi. Ama kahaba, ni mzinifu wewe, wewe mlozi wewe, baba baba. Na wale wenyewe wanatoka makofi mule mchumba maombi. Habiko wale ba. Habiko makahaba, habiko balozi. Na wachawi ndio wanapigana makofi. Mnaanza hivi vitu viko maneno hivi. Mpaka Mungu aviingilie peke. Banasimama pale. Njuguu anaambia sasa wewe ingia. Sandaraki ingie mune ndani. Na mimi naenda mahali nyumba. Kila mmoja unamkamata unamtuma mule mwenye niko.
Nani lembelembe ili kuingia mule mu nyumba, ndio matone ya mayani ya bukereli ya nyasi ya nyumba, ndio matone kumwangukia hapa kumabega. Benyi wanakuwa munyumba ya makali. Na yeye kufika mule na akasema koma shetani, koma shetani, bote bakashituka. Akabanyamazisha akasema mmoja mmoja kutubu. Anakamata mmoja anamtuma mule mwa mzee Njugwe. Anafika yule mama, banamwambia vyake vyote, anatubu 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 anatubu. Ili mchana ile masaa zote za magharibi banamaliza. Kumaliza ale tena wakakamata wakaenda wakarudia tena Kilimbwe. Sasa ili habari ikaenea. Mnanifuata?
Ndio.
Ndio vile mambo ilikuya. Bakushuka, habari zinatawanyika pale Kasika nako kwa mzee mwenyewe alikuwa pale nani, mbona watu wanaanza kusahau majina. Mwenyewe alikuwa mzee, ndio alikuwa mzee wa kanisa pale Kasika.
Sasa takuya tu na unaweza kuendelea wao.
Sasa yule mzee naye kusikia ile habari, akapanda kule Kigogo kwenda kukutana na wenzake. Ndio habari zilienea huku, watu kwa wanapanda Kigogo, bakutoka Kasika, bakutoka kutoka Kalambi, kutoka Yanga pale kwa Mulindwa, biko wanaenda kule, batu kutoka nafasi mbalimbali. Basi banafika na banapata Kasika, dayo ikawaka moto kabisa. Mungu akajidhihirisha pale. Sitarudia mkila mwingine, lakini vile ndivyo mwanzo wa uamsho wa mwaka wa 61. Kutoka pale sasa, ili uamsho yenyewe ilikuwa pale, ndio wale wenyewe mwenyewe alipandishwa na Roho mpaka pale pale nani, ndio akatoka pale akapita ngambo za Mwenga, akapanda ti ngambo za Itombwe, akafika Mikenge. Kule Mikenge moto ikawaka nani mu nani mu Mikenge kwenyewe kwa Rebeka. Mama dada mwenyewe anaitwa Rebeka, alikuwa hayaolewa. Mweli mwingine yao ni mama na mwingine yote ikawaka moto. Baraka ya ajabu. Akatoka pale akapita akashuka akakuwa kupita ngamu za Lutabula. Lakini Lutabula Mariamu alikuwa anaisha kuwa hako. Iko anahudumia Mariamu, alikuwa anaisha kuwa mhudumu. Kwa sababu huduma Mariamu ilianza mwaka wa 40 na ngapi? 48.
48.
Ndio. Akapita akateremuka mpaka fasi yenyewe inaita Katunguru. Kufia Katunguru moto ikawaka ya ajabu. Bali bakuta kuko mkutano ya maombi. Bao marehemu Mbobochi balikuwa pale. Na vingine na wazo kungali karibu watu bangapi bangapi mpaka leo bangaliki pale. Moto ikawaka. Kulikuwa ba Eleshi, kulikuwa ba Sartieri, kulikuwa na vingine wenyewe walikuwa pale. Moto ikawaka. Wakati biko mkutano wa maombi, Roho akashuka kwa wingi, ndio watu walianza kuanguka chini, bu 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 bu. Sasa wale watu wakati walianza kuanguka, batu wanayala kiwanja yote. Ndipo yeye Yohana Sandula akawaambia, yeye mhubiri mwenyewe alikuwa anahubiri, Mwenye alitoka wapi? Kule Kigogo mumisio ya Kalambi. Mnanielewa?
Ndio.
Akasema tafadhali hawa watu mumatie fasi moya mzuri, ni wataua wa Mungu. Mnanifuata? Muwatie munyumba basingine kitu kingine, muwatie fasi mzuri. Muwatie manyumba fasi mzuri. Kwa maana ni wataua wa Mungu. Ndio Wabembe wakatoa lile neno. Mhubiri mwenyewe anatoka kule Kigogo kule Lwindi anasema wenyewe wanaanguka ni bataua wa Mungu. Bataua wa Mungu. Bataua wasema wanasema Kibembe. Mani bataua bataua bataua. Ndio pale lile neno la batawa lilitokeaka. Mnanifuata? Bataua, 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 bataua. Na wenyewe walishindwa na kuprononce Kiswahili, bakaanza sema batawa. Batawa, batawa, batawa. Lile jina likakamata vile. Mnanifuata?
Ndio.
Mwa ile wakati, kwa sababu watu walikuwa wanaanguka chini, wanajaa Roho Mtakatifu na wanaanguka, na walikuwa mnapiga mapendo kule kwao, kule ngambo ya Bubembe, Lutabura, kule kote, mvumo ya Uamsho inaisha kwa tele. Ndipo kwenye bakatoa shauri Bayanson mzuri, askofu wa Methodist mwenye alikuwa kama representant kule, na Yona Ngabwe, Na Yona Ngabwe na Mbovochi na mwingine nani, bakaanza na mchungaji mwenye anaitwa Bitondo mwenye alikuwa Wanundu. Mnanifuata watu ya Mungu?
Ndio.
Ndio bakatoa shauri, ninyi msikuwe mnavala vikwembe, kwa sababu wakati walikuwa wanavala kikwembe moya, mwenye atapiga lipendo na anavala kikwembe nani kipendo. Sasa baraka inafika inakuwa aibu, anajitupa tu hivi na ile mkwembe inaweza kufunguka. Bakasema mkwembe unavala makanzu, wote wa kupiga lependo nye mama mvale nini makanzu. Ndio kwenye kulianzia makanzu, watu kuvala makanzu. Nawaza mnanielewa. Kuvala makanzu ilitoka kushauri la waongozi. Mnanielewa? Lakini haiko Mungu ndio mwenye alisema waombaji wakuwa wanavala mapendo. Nani makanzu? Ni waongozi. Ndio mvuma wa mwisho ilitembea vile. Ikaenda ngambo, ikaenda ngambo, ikaenda ngambo, ikaenda ngambo. Ili wa mwisho ikafika Uvira, wa mwisho mkubwa. Lakini Uvira Kasenga hawakuweza kuipokea. Hawakupokea. Kulikuwa pastor mwenye anaitwa Milenge ndio alipokea wa mwisho, na Pastor Luka ndio alikuwa pastor titirere mbele ya Kavuye. Na mchungaji Rigita alikuwa ile wakati kwa representant legal. Sasa hakukubali mambo ya uamsho, bakaita yote Maluba wa Maluba. Lakini machechi ilifika huko, ilifika Kiliba, ilifika Sangi, ilifika fasi yote. Sawa. Sasa sisi baba Bukavu ikakuwa wakati tulisikia moto inawaka, ndio wajumbe wetu wamoja wazaliwa wa kule Kigogo na Lwindi na Mwenga wakaanza jielekeza kule na kwenda kushota, niseme uamusho. Ndio wakashuka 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 wakashuka, ndio wakitoka banani balishuka kama watu baluangana ba na Bulambo Mwasa angali huku na vingine bakashuka kule kwenda kuomba kukutana na watu wa uamsho. Basi ile wakati huo ulifika, bakapa nani, wakati walifika Lembelembe, Mungu akamtuma kuya hapa Bukavu. Sawa, tungali mukanisa la Kadutu na ku kanisa la Bagira letu la CEPAC Kadutu, ambao ndio kwenye mchungaji Kitogo iko na wale wazee wa Kado walikuwa na Wanjimba karibu wote walishahamishwa Kutoka pale kule Bagira, katika kanisa lile la Bagira nako kulikuwa pale lile kanisa Mapatano, mnanifuata? Ndio alikuwa kule, na huyu na ule lengalenga naye alikuwa ngambo za kule Kifumu. Mungu wetu ni wa ajabu ajabu. Wakati Lembelembe anafika huko, anafika anaenda kuingia munyumba ya Suzana ya Kibubuta, ba muko yake na Pastor Wilonja wa Goligota Telecom pale Kadutu, bwana yake yule baba alikuwaka komisere wa la polisi Kibubuta. Ye kufika mule alikuta bibi yake wanasonga kuingia munyumba na wiko munyumba wote bakajazwa Roho Mtakatifu. Mnanifuata? Ule mama alikuwa anasonga bugari Suzana akajazwa sana, hakujua bugari kwa wapi tena. Ilikuwa baraka sana. Na akachomoka akatoka mule, akateremka akaenda Bagira. Kufika Bagira ya moto inawaka. Moto inawaka mubasoda. Moto inawaka mkanisa la pale Bagira. Na Selepa. Ndio wakati wale wote bazee ya kanisa balishahamishwa. Ndio ba Enoki, ndio ba mloko yake na Kado, hapana, mloko yake na Lugano. Angalia jina nipita. Wote ili ndio uamsho ulikamata hapa Bukavu. Ninafikiri kufuatana na habari ya uamsho kwa kifupi ni hayo. Ninasema yenyewe nakumbuka, na ni mengi yenyewe nitendekwa yenyewe siwezi kumbuka.
Asante sana baba. Kwa hiyo nadhani tunapata mwangaza namna gani mambo ya uamsho imeanza na jinsi yanafika hapa mjini Bukavu. Tunasema asante. Kwa hiyo swali la pili, labda tu wasikilizaji wanapenda kusikia paski mkutano wa uamsho unafanyika kanisa la Chai. Kanisa la Chai, labda nyinyi ambao mmekuwepo, kanisa la Chai ilikuwaje, imeanzaje? Watu wanapenda labda wapate hiyo historia kidogo, kama vile unatupatia historia ya uamsho.
Ni vema nitasema kwa machache yale yenyewe nafahamu. Kanisa la Chai ni kanisa ilikuwa kijiji ya kanisa la Kadutu, leo inayoitwa Sayuni Kadutu. Kanisa hilo lilikuwa mojawapo katika vijiji vya kanisa la Kadutu. Ilikuwa kanisa la Chai, kijiji ya Chai, na ingine ya Kalagane na ingine ya Chilili. Ilikuwa kama vijiji vikubwa. Ndio kulikuwa kufika vijiji vingine Nyamugo, Funu, Boro, Kani, Boro. Ilifika vingine siwezi pita pita kusema vijiji yote. Na Manguba na Maenge, vile vyote vilikuwa vijiji vya Kadutu. Ndipo wakafanya wateue Chai. Lakini itaanza mbele ili kijiji lianza kaji. Ili kijiji ya Chai ilianzaka munyumba ya Kishimbi, Pastor Kishimbi, ule mwenye alikuwa Lorage pale kwa essence, pale kwa essence, pale karibu na Levente, pale karibu na ku Majoro Bangu, na hata hii nyumba yake ingaliki pale. Ndio kanisa ilianzia pale. Na wenyewe walikuwa waongozi wa mbele ni nani? Kulikuwa Mazino, kulikuwa Jile mwenye alikuwa anaitwa Jile, mwingine alikuwa Rukobeka na Pembelo Lwalaza, nani mzee babake na Pastor wa Kabuye.
Corne, baba yake na Corne, na mwingine Daniel alikuwa anatoka ngambo ya kule Kavumu, kule ngambo ya huku Kalagane. Ti likabakia pale vile kutoka pale kwa Kishimbi tukamia pale ku Kareji. Mnaona vile? Tukamia Kareji. Wakati unakuwa Kareji, kanisa la Kadutu bakagawanya vijiji mbili, bakafanya ingine kijiji kule kwa Mulondani. Kwa Mulondani nani na Msole, munyumba na Msole bakatia ingine kijiji mule. Tukabakia vile sisi ya Bizimana tukawa pale kwa Namsole, bingine wote wakakuwa pale ku Kareji. Lakini kulikuwa kunafanya kila mara mafundisho ya magharibi, kwa sababu tulikuwa na sistemu ya kuingia jioni, tunakwenda kukutana wapi? Kareji. Ti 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 ti, ti vile baadaye kukawa mambo yenyewe kutembea vizuri, bakavunja kijiji ya Mlondani mwana Msole, tukahamia mwa Wimana, Filipo Wimana muni Mubizimana pale chini ya kwa Masilia, ile nyumba yenyewe kwa pale chini ya Masilia kwa Filipo Wimana, baba yake na Kaza. Nisikia sema Kaza alikufa siku hizi. Tukabakia pale pale, bakaona tufanye batuchange tu kijiji moya, kaanza kutafuta nafasi. Tulitafuta pale nafasi pale kwenye karibu na Yakobo Uyalika chini ya barabara. Esika mwenyewe ile kijiji ilikuwa chini ya barabara.
Shiba leo.
Mlikuwa mwezaliwa. Unasikia pale chini ya, si unaona barabara ya kwenda Kukimbangu, kama unaenda hivyo nakata hivi kulukumba hivi. Sasa yulu hapa kunakuwa kwa Yakobo Uyalika, baba yake na Paulo Msafiri. Ili ndio nyumba ilikuwa kijiji. Ilikuwa pale kijiji pale pale mbele ya pale. Tukahamia pale sie bote na Regi de zone bali kunya ka Regi na wenyewe walikuwa sisi Bizimana tukahamia pale. Wanani waongozi wetu wa mbele pale? Tulikuwa na waongozi, kulikuwa sawa watu sawa wahudumu tu niseme. Kulikuwa wahudumu, yeye Mazino alikuwa yuko pale, nani Pastor Mbaka alikuwa pale, Lazaro Kobeka alikuwa angali pale, na mwingine sahau jina yake mwenzetu Katanga alikuwa pale. Katanga sio Katanga wa siku hizi, wa mbele. Tulikuwa na mwingine na ni mtu wa mtumishi. Na huyu na yeye baba yake na Cornea alikuwa pale. Na bali vijiji vikamatwa na bashemasi. Kisha kuingia pale wa mwisho ukawa mkubwa. Tukawa na baraka. Ile wakati kashe mwiko pale ti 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 ti. Kashe baibuyi bakakuya. Pastor Ibuye Kadutu. Wakati alikuya mambo haikutembea sawa Ibuye na Kashemwa. Bakatosha Kashemwa na Ibuye alizoea kustaki mwenzake. Kifupi pale pale bakatosha Ibuye kuongozi, nani bakaita Kashemwa ndio balitosha. Bakaita pasele nani Mushi. Mushi mjaja baba yake nao pasele Mushi wa Mbogo. Naye mkumuonaka.
Yeye wa garçon yake ndio tunajua.
Sasa akawa pastor wetu pale. Tukatumika, bakatumika, ndiko natuongoza. Na Ibuye ndiko natuongoza. Kanisa likapanuka. Ama wawili nao wakusikilizana. Ndio misio ya Kadutu ikasema tumeteua Chai kuwa kanisa. Na tunafanya Kitoga au mchungaji wa Chai. Mnanifuata?
Ndio.
Kitoga kuwa mchungaji wa Chai, basi bakamtuma huku. Walipomtuma huku bakasema mbele tutafute fasi ambayo tutajenga kanisa. Fasi yenyewe inapanuka, fasi nzuri. Ndio kuanza kutafuta ile parcel, ile parcel, ile parcel. Ikaonekana wenyewe walionekana nunua ile parcel na kuwa ile penye tuko ni Mkweke wa Kadutu pamoja na Kitoga. Mnanifuata mzuri?
Ndio.
Na Pastor Mushi tulikuwa tungane na yeye. Kanisa likaanza. Lilije na Grene ndio alitusaidia kujenga. Missionnaire aliitwa Grene. Ndio alitujengea ile nyumba. Kanisa kujengwa ilijaa kwa miezi 3. Lakini likajaa watu wengi, wa mwisho kaongezeka. Mwili wa mwisho kuongezeka, tukakamata shauri tubomole kule nyuma tuongeze. Ndio ile tawi yenyewe mnaona inaongezwa hivi. Ili sasa ndio tukaongeza ile. Lakini Mungu akatusaidia tu, wa mwisho kaendelea kupanda. Mchungaji kama Kitoga kama mchungaji wetu, wazee wenyewe tulikuwa nao ni Masasi na Njimba Mugoerwa, Kanega Mujambere, Mushi Namlyagange, nani Ifinda, amaweze yo Ifinda, nani ba mko yake na Mugabane alikuwa baba Mubembe. Ndio vile Chai tulianza na vile iliendelea, wakaongeza wengine wazee, ndio na sisi tukaingia mkoa wazee ya kanisa ya Chai. Mnanisikia pale?
Ndio.
Na vile Mungu aliendelea kutuinulia uso kwa ile wakati ya ile wakati Luigita akafika Chai akahubiri kusema, wakati alienda Kinshasa kurenu ya SSC, alikabidhiwa na Bokeleale na Makanzu kusema wafanye mashamba mapya. Mashamba mapya wapi? Afanye mashamba mapya Kindu, yani ngambo ya Kama, Shabunda na Mwenga, sababu Serpa ameshindwa kuingia kule kutumika sababu anavyostahili. Na wewe Luigita ndio mwenyewe tunakupatia ili shamba mupya, ndio wakaita mashamba mapya. Akakuwa kueleza mule mchai, akaeleza na akasoma neno, ndio ile neno mnaona linaandikwa kwa mlango yenu, e inchi inchi inchi, nisikie neno la Mungu. Si mnaona pale?
Ndio.
Sasa akatuelezea kitoka, akasema hapana, mimi siwezi kabisa. Nikuanza kazi kukubwa, mwambie makanisa yote. Brigida akasema ni wewe na kabidhi ile kazi mikononi mwako uiongoze. Tangu Walungu, Mwenga, Shabunda mpaka Kindu, Manyema yote ni wewe na kabidhi ile kazi. Akasema basi iwe mapenzi ya Mungu. Ndio wakati sasa tunaanza kutafuta watumishi wenyewe wa mashamba mapya, wa nani ataenda. Ligita akasema mkuu muna uandikie makanisa yote ya Bukavu bakusaidie kupatia watumishi wenyewe wataenda kule, na watakusaidia hata kulisha wale watumishi. Tukaandika mabarua yote Bukavu, tukaandikia mabarua, lakini makanisa mbili tu ndio litujibiaka. Makanisa itujibiaka ni Funu Nuru, unaona pale pale kwa mzee Chishuki. Mapili wenyewe alitujibia ni ba Chiriri. Funu Nuru bakatupatia kadogo, Chiriri bakatupatia mwenyewe anaitwa Mkupi. Ndio tulitumaka Mwenga kwanza wale Mkupi, na kadogo tukamtuma Kilimbigari Lwindi, na mwenzetu Milenge alikuwa Bunia, wakamtosha kule tukamtuma wapi Kamituga. Ndio vile mashamba mapya ilianza. Mnanifuata?
Ndio.
Chai ikakamata gharama ya kulipia bale bote. Wakati tunaisha pata wale makanisa yenyewe tuliteuaka Penueli Kiswahili, hapa Penueli Kifaransa, tafadhali, ikatuunga mkono. Nyamugo ikatuunga mkono na chai. Baadaye Penueli Kifaransa naye Kiswahili ikatuunga mkono tafadhali. Ndivyo mashamba mapya ilianza. Ndio wakati tulituma wahubiri hapa na pale, wenyewe walienda Burega, wenyewe walienda Shabunda, Zanona na Idumbo, balikuwa ukadeza, bakageuka kwetu sisi tukawapokea. Bakadeza baseme mpaka tu walipie vingine, kwa sababu walikuwa wanasomeshwa na wao, mpaka na sisi tulipe wanafunzi yao, tuwasomeshie wanafunzi. Tukasomesha mwingine mwanafunzi kanisa la Chai. Zanona kabakia kwetu na Idumbo, lakini bahati mbaya Zanona kaanguka. Ndio wenyewe walikuwa wanasimamia Shabunda, Milenge Kamituga, nani Kadogo Yanga Lwindi, ule Mkupi Mwenga. Baada ya pale kazi kaendelea kupanuka, tukaona kwa soka Kamituga ndili za Kitutu. Basi tukasema nani tutatuma? Mawazo yetu tulikuwa tunasema Mlova ndio aende Kitutu. Anasema hapana, basi ni mwito mwenye na uzoefu mwenye kishero tumtume Kitutu. Ndio tukamkamata tukamtuma Kitutu. Mwananifuata watu ya Mungu. Vile ndio mashamba mapya ilianza, na mengine mengi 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 mengi. Namalizia pale habari ya mashamba mapya.
Ndiyo, tunashukuru kwa kuwa tulikuwa tunaitayarisha kama vile ulizo, lakini kuona kabisa unakuwa mwalimu unatujibu, na tulikuwa tuyakuuliza, tunasema asante kwa kuwa unatupatia kwa mafupi. Na kwa hiyo tunaenda kusogea tu mwisho wa maongezi yetu.
Ila kwa neno
Mzani Kajana ni jina ya Kinyarwanda. Balikuwa pale Lutabura, kutoka Lutabura na Kisosi pale ndio kwenye Mungu alifanya miujiza mingi pale Lutabura, ndio kwenye huduma yake ilianza, ijapokuwa ilianza Kakenge, lakini pale pale ndio huduma ilipanukia. Hapo hapo ndio kwenye Mariamu aliondokea kwenda kubatizwa kwa maji mengi mukanisa la Kadeza, mnanifuata, la Kipentekote. Bamethodisti balikuwa bakadeze, balikuwa Wapentekote kutoka Uingereza. Kwa sababu ya shida za masomo, shida za kukosa mahopitali, ndio bakaenda kuomba ba Amerika babajengee masomo, lakini imani balibakia na ile imani yao. Ni kusema Methodisti ba Kongo hauwezi balinganisha na Methodisti ba Rwanda au Burundi. Methodisti ba Kongo ni ba Pentecote à 100%. Unasikia pale? Basi wakati huo miaka ya makumi, mwaka wa 48, mwa miaka 48, 49, ndio niseme akatokewa na Mungu. Mungu akajidhihirisha kwake kwa njia ya kumuita, na ilikuwa ajabu. Yule alikuwa Mkatolika tu, hakukuwa Mkatolika, alikuwa bado, alikuwa kimpagani, alikuwa bado hajabatizwa. Ni Ukatolika, Katoliki ilikuwa bado hayafika kule. Kifupi, mtoto yake wa kwanza akagonjwa, na wakati mtoto wake alipogonjwa, bakaenda kuita wafumu, yeye na bwana yake. Mwa ile magonjwa na mama mkwe yake, mfumu alikuwa anaita Nyirandunguzi. Ule Nyirandunguzi alikuwa mfumu wa ajabu mwenye alitoka Rwanda, wa kusifiwa. Kufika kaona mtoto atapona. Kumbe mwa ile kifupi mtoto akakufa. Yule mfumu akasema hivi, mama wakati kwa anaona mtoto na mama yake jinsi wasema, wao wanaanza kama kuna mwanadamu anaweza kuonyesha mtoto. Hakuna, ni Mungu wa Mungu tu yeye peke. Yule mama ndio kusikia neno Mungu kwanza. Mtavisoma mvitabu vile venye tumeandika. Ndio akaanza kutafuta uso wa Mungu kwa maombi. Ndipo akaona vile yuko wapi? Hawakuwa bali utabuna. Balikuwa mukakenge. Ngambo ya kule juu, ngambo za Minembwe. Mwaile akaona za maono, sitarudia, sitaenda pale. Niseme ndio huduma Mariamu ilipoanza. Na katika huduma yake Mungu alimupa kipawa. Niseme kipawa hapana. Alimupa huduma kwa sababu Mungu yeye pekee ndiye alisemaka. Alimupa huduma kufundisha watu wa uamsho, wale watu waliojaa Roho Mtakatifu wa wakati wa mwaka wa 61, kuwafundisha. Na kweli Mungu akaanza kuita watu kutoka huku na kule, mweni Bubembe yote, Uvira, hata watu kutoka ngambo za Uvira huku ngambo za Bakiliba na wapi. Watu wengine walitoka ngambo za kwetu, walitoka Burega, Kwenda kuona Mariamu wa Lutabula, sifa yake ikaenea sana. Na niseme nini? Huduma yenyewe alihudumia, miujiza yote niseme, nikisema kwa habari ya karama, hakukuwa na karama moja hapana. Niseme hapana. Alikuwa muhuduma tu, na vile vipawa vyote, karama zote zilionekana kwake. Sisi wenyewe walimkaribia, watu waliomkaribia. Alikuwa niseme na karama ya hekima ya hali ya juu. Alikuwa na maarifa. Alikuwa na karama ya kupambanua roho. Mnanifuata? Alikuwa na unabii. Na kupitia Mariamu alikuwa na miujiza. Wagonjwa walipona sana. Yeye Mariamu alikuwa mwalimu wa ngazi ya juu. Kifupi niseme zile karama zote zenye watumishi wanakuwa nazo alikuwa nazo. Lakini mtu mwenyewe anajishusha sana, mpole. Hii habari ya mafunuo, kama unaenda kwake, niwaambie maneno matatu kwanza. Tulipoenda kwake mimi na Kapitura Gabriel wa Rwanda, alitujua vizuri sana sana sana. Alijua Kapitura na mambo alikuwa anafanya kwake na bibi yake. Alijua Joseph Sanzurgi jinsi alikuwa na jinsi balimtuma kutoka kwa muwewe kwenda ngambo za Kibogora, banamtuma anaenda kuhubiri pamoja na binti mmoja mwenye alikuwa anaisha kwa mama mmoja mwenye iko bibi yake, na ile ikupendeza watu na lakini watu walikuwa katika hali ya niseme kutokufahamu, ujinga mingi. Alieleza habari ya Yosefu mingi, alikuwa kwa polisi pale Mushaka, na jinsi kwa na iko nadanganya na iba vitu msoko, kukatisha watu amande yenyewe iko wazi. Unasikia pale? Akaenda hako, akujua mimi Byalongwa ninatoka Chai, sitoke Rwanda. Na akanielezea mambo neno kwa neno vitu, nikashtuka. Ninasema kwa upande wangu, lingine niliona na wengine wenyewe waliishi, kila mtu ana ushuhuda yake. Kuku watu wenyewe walipona, wagonjwa wengi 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 wengi. Tulikuwaka pale, dada yangu Sakina, bibi mama Kennedy, alikuwa mgonjwa wa kufa, banaisha mfukuza hospitali ya huku kwetu ya Fumilaki, ndio ilikuwa hospitali ya ajabu na hospitali ya Lemera na ya Kaziba. Lakini kufika pale yeye mbi na bwana yake kukanyaga tu bulongo ya pale Avera na mtu akapona. Unasikia? Sisi tulikuwa tunasema wakati tulikuwa tunamsindikiza kumfikisha kumtugari, tuliona kama hatafika hata Uvira. Lakini dada akawa na imani ya kufika kule. Kukanyaga tu pale Avera na mtu akapona akawa mzima. Tunakuwa kuona mwenzetu kisha siku ngapi anakuya, asa niisha pona, anakuwa na nguvu zake zote. Na Mungu alitenda kazi mingi pale. Kwa habari ya hii miujiza, sijui nitawaambia hii. Tulikuwa pale tuko mu reunion kubwa, na wageni wanafika karibu 1500 hivi na zaidi ya pale. Neno moja la ajabu litendeka, watu wakakosa chakula. Kwa sababu Mariamu vile vile alikuwa mfugaji.
Analeta mbuzi yake. Mchinjie wageni. Ili mbuzi wakachinjia wageni. Pa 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 pa. Banamaliza kuchinjia wageni. Banapiga. Sisi tuko mkomite, kwa sababu nilikuwa mmoja mwanamemba wa kamati ya Avela mwenye alihusika na kazi ya kulisha wageni. Na wale wageni walitoka Lemera, wengine walitoka Sangi na Uvira. Bakapigiwa ile nyama ile mbuzi. Bakapiga kawaida na wakasonga kilinda moya. Sasa hii viko wanapakula nyama. Sahani na yala wanasukuma. Sahani na yala wanasukuma. Bale watu 1500 na zaidi. Bakakula na nyama zilikuwa zina yala, wenyewe walienda Avela wanajua. Bakuli yote ile sahani na yala. Banasukuma muzile nyumba zote. Umureni mwenye tulikuwa na bachungaji. Tulikuwa bakamati. Bengi yenu baliona Ruramuswa, baliona labda mkuona Rubeni. Ewe tunaona wanatuletea sahani, unapata hivi la nyama. Sahani mbili. Sahani mbili. President wetu akariba. Namna gani mnatuletea nyama zote na wageni wapate nyama?
Bage.
Bali ba huduma kashinda sema mukule tu mukule. Bageni tuliza wakawia sema hapana. Akakaa somo yena karibu. Twende mwende muone. Akasimama na mimi nikamsindikiza. Tunaenda kuta nyumba zote, kila sahani kuna yala nyama, kila sahani.
Nikusema hawa watoto walikula hii mbuzi moja.
Yote balikula ile mbuzi moya na ni zaidi ya 500.
Elfu watu 1500.
Na sisi tukakula nyama na mnajua mimi nilikuwa ningali kiana. Na vijana wanakulaka nyama.
Hata.
Kula nyama na bugali, kula wapi, mwisho tukachoka tu. Bakakusanya ile masazo tena ingine bakia. Wasio pale wakuwa wanatuma chakula ovyo. Mule mwenyewe tulikuwa nikakunywa susi ya ile nyama ya mbuzi. Mariamu alikuwa anaenda kwa maono sawa kawaida yake. Anarudia, anasema habari gani? Anauliza president, ulikariba nini? Si niliona wanatuletea manyama, naona wageni wanawaima na wageni viko bengi sana. Anauliza sasa, eske kulikuwa chungu mbili ya bugali yenyewe walikuwa nasonga mivilinda mbili, haikuwa kilinda moya. Na sasa kilinda moya. Sasa kuna wenyewe walimaliza bugali yao? Hakuna. Ni sisi na wageni wote hakuna mwenye alimaliza bugali. Ili niliyaishi ile. Niliyaona ile.
Ndiyo.
Na mengi mengi kuliko ili tuliyaona. Ili watu bangali kunjia, bangali mbali kusema mpokee wageni. Oh, mara kwa mara tulifanya hivyo. Kufuatana na huduma yenye alikuwa nayo. Yeye alikuwa mshauri, conseiller kabisa, mwalimu na mshauri wa kuongoza watu katika maisha ya kiroho. Hata ile yenyewe tunaandika mkitabu haienea hivi, tunangojea tuongeze mingine yenye vilifanywa pale na maneno yenye alitufundisha na mashauri yenye alitupatia. Nilienda na Kitoga pale Avela. Sisi kufika Avela kuna mambo mawili kwa Kitoga. Anaambia Kitoga, wakati ulikuwa Kalambi bali kuita jina wewe ndio Kyoto. Kyoto. Nikwambie venye Kyoto. Wewe uliita Kyoto kwa sababu ulikuwa unafuka mageni nani makuku, na kila mgeni akikuya mwende kwa ule, mwende kwa Daniel atupatie kuku. Na wewe unawapatia kuku. Na wewe unawapatia kuku. Sasa wao wakakuita kilema ule wa Yoto. Kyoto.
Wa Kyoto ule mwenyewe twende kamata kwake. Majamaa yako hiyo anasema Kyoto iko napana vyake bure bure tu. Tuli pale. Wakati ulitoka pale unafika Bideka. Mungu alinionyesha, tuliona vile unakuja, Mungu ananionyesha. Kutoka Bideka kwenda Kadutu. Mungu ndio alikuleta pa Kadutu. Kitoka kusikia na detail zile hatua zote, akashangaa. Niseme kifupi na vingine na vingine na vingine, lakini kwa maneno mafupi ndivyo alivyokuwa Mama Mariamu. Hii mambo hivi vyote vyenye viko leo hakuna neno lenye kujua. Hii mambo yenu yote iko nasema ya vita, hii mambo yenu yote ya hiki na hiki, ya hii na hii na hii na hii na hii na hii, oh, vyote vilikuwa mbele yake tu, na alivisema, hata hatuwezi kuvisema, lakini biko tele vingine tunaweza jua. Kifupi ya maneno ni hayo ya Mama Mariamu. Asante.
Baba mchungaji, tunashukuru sana kwa mafasirio na wasikilizaji wote wa redio ya Uinjilisti Eben, tunashukuru kabisa. Nadhani hiyo inatosha. Labda wakati nyingine tutapata Mungu atasaidia, kutakuwa labda mafasirio mengine tunaweza kurudi tena kwa kuyazungumzia. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Asante.